Mmoja mwenye nguvu sana kati yetu amefufuka. Kristo tumaini letu yuko pamoja nasi. Ndugu zangu, hiyo ndiyo habari njema ya siku hii ya leo. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka mwili na roho. Yupo kati yetu, ni mzima, yu hai na anatenda kazi. Yu hai, yu mzima, anatenda kazi. Ni lazima tuone tena fumbo hilo, fumbo hili takatifu katika msingi huo. Si nadharia tu, si hadithi tu kwamba Yesu alifufuka. Amefufuka na hata leo kwa namna ya pekee katika kanisa, baada ya kujiandaa kwa muda wote kipindi cha Kwaresma. Sasa tunapokuja hivi, kuna nguvu mpya tunayoihisi ndani yetu. Yesu ni kweli amefufuka, tumaini letu, yuko kati yetu, yuko mzima, anatenda kazi. Tumpongeze kwa makofi na vigelegele. Najua hiyo haitoshi, kuna jambo kubwa kati yetu, kuna jambo kubwa. Najua wakati mwingine tunachukua vitu tu for granted kwamba sawa, tumemaliza Kwaresma, leo ni Pasaka, lakini unaihisi, unaionja, unaiadhimisha? Hebu tujiulize, ni kwa nini kanisa limejaa hivi? Nani amesema lijae hivi? Ni askofu? Ni paroko? Hapana, ni mwenye mali. Huyo mfufuka ndiye ameanza kutusukuma. Kuna wengine hapa leo wamekuja tu, wengine wamezoea kufika hapa mara kwa mara, kuna wengine wamekuja lakini wamekuwa wanasukumwa, yani nenda, hebu nenda kanisani leo, nenda ukasali, nenda ukanyunyuzia ile maji ya baraka, nenda ukafanya, yani hapana, nimechoka choka sana, nenda, yani hapana, nilikuwa nataka nenda, kuna kitu kinachokusukuma ukutani, mimi jamani, leo nilikuwa nilale tu kwa, nenda, nenda, toka huko ukutani, nenda. Huyo unafikiri ni nani? Kristo mfufuka anatenda kazi. Kristo mfufuka anakusukuma. Kuna nguvu ya ufufuko ambayo iko kati yetu, ni ajabu. Wakati mwingine tunafikiri sisi ni wa kawaida tu, sisi tunafanya. Never. Kuna nguvu ambayo ni kubwa sana inafanya kazi kwetu, hasa kwa wale wanaoamini kwamba Mungu yupo, kwamba Yesu yupo, kwamba Roho Mtakatifu yupo. Kuna nguvu ya kiroho ya kimbingu inayofanya kazi ndani yetu ikiwa na uhai wa pekee kabisa, na hiyo ni nguvu ya Kristo mfufuka ambaye amefufuka mwili na roho. Amefufuka na amefufuka hivyo na uzima mpya, amefufuka hivyo na uzima mpya na mwanga wa ajabu. Amejaa Roho Mtakatifu, amejaa furaha, amejaa upendo, amejaa nguvu, amejaa ujasiri. Sasa kati yetu kuna hiyo nguvu katika mtazamo wa imani, katika msingi wa imani, katika msingi wa matumaini. Kwa hiyo nguvu ya ufufuko, tuna nguvu hiyo ya namna hiyo ndani yetu. Yesu amefufuka, amejaa uzima, amejaa mwanga, mwanga ambao unang'aa kwa namna ya ajabu, mwanga uliobeba Roho Mtakatifu, mwanga uliojaa furaha, upendo, amejaa nguvu na ujasiri. Yesu amefufuka, yuko kati yetu. Kristo tumaini letu yuko kati yetu na anatenda kazi. La kufurahisha, anatushirikisha hizo zawadi zake, uzima mpya, mwanga, Roho Mtakatifu, furaha ya ajabu ya kimbingu, upendo, nguvu, ujasiri. Anatushirikisha hizo zawadi za ufufuko wake kwa ukarimu mkubwa, kwa ukarimu wa ajabu, ndio ambao hata tunajikuta tuko hivi hapa siku hii ya leo tunatangaza kwamba Kristo tumaini letu amefufuka, yuko hai, yuko mzima, yuko kati yetu, anatenda kazi. Na ishara wazi ni mshumaa wa Pasaka unaotangaza kwamba mimi siko tena kaburini, nimefufuka.
Niko kati yenu, niko kati yenu, ninatenda kazi pamoja nanyi. Tumpongeze Yesu mfufuka. Ndugu zangu, sisi ni watu ambao tumebarikiwa sana. Tumebarikiwa sana kwa sababu kwa zawadi ya imani ambayo yeye mwenyewe tena anatujalia, kwa sababu ya zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya maadhimisho matakatifu ya mbingu katika kanisa lake, tunakutana na mambo ya ajabu. Tunakutana na mambo ya ajabu. Kuna zawadi za ajabu za kimbingu kati yetu. Hii ni kwa sababu Kristo amefufuka na anatugandia hizo zawadi kwa uzima mpya, kwa uzima mpya, huo mwanga, huyo Roho Mtakatifu, hiyo furaha, huo upendo, hiyo nguvu, huo ujasiri na uthubutu. Uthubutu. Hizo ni neema za Kristo mfufuka, zote anatushirikisha, ndizo ambazo zimetufanya tunakuwa hapa leo. Tuko hapa kwa sababu yake. Anatualika kwa namna ya ajabu, anatusukuma kwa namna ya ajabu, anatusindikiza kwa namna ya ajabu, hata tunajikuta tuko mahali kama hapa. Wakati mwingine anafikiri nimeileta, si kweli. Nimefanya juhudi sana, lakini yeye ameanza. Nguvu ya ajabu, msukumo wa ajabu, hasa wale ambao hawafiki mara kwa mara. Leo wameletwa na Kristo mfufuka. Kristo mfufuka, tumaini letu. Kristo mfufuka aliyeko kati yetu, anayetenda kazi, anafanya, anatenda miujiza. Kumbe ndugu zangu, leo tunayo furaha kubwa. Tunatangaza pamoja na kanisa lote kwamba amefufuka. Hiyo ndiyo habari njema. Haleluya! Yaani tumshukuru Mungu, tumsifu Mungu mkuu, tumuinue Mungu. Ndio maana haleluya ni msamiati wa Kiebrania. Maana yake haleluya, asifiwe, atukuzwe, ainuliwe Mungu. Mungu ni mkubwa. Haleluya! Haleluya! Amefufuka. Haleluya! Waimbaji, mbona mnapoimba wimbo wenu mnaimba hivi vizuri, mbona huyu hamuichangamkii? Mnaimba wimbo katika haleluya! Haleluya! Amefufuka. Kristo tumaini letu. Kristo tumaini langu. Kwako. Sasa kama hajafufuka kwako wewe sema tu. Yaani nyinyi ongeeni tu hapa, labda unakuta kwako hajafufuka au na mambo yako. Lazima tufufuke naye kwa sababu tuko kwenye ile hekalu lake, tuko katika nyumba yetu sasa, nyumba yake sasa hivi tunatangaza hayo maajabu yake kwamba tumejikuta hapa kwa sababu yake. Kumbe ndugu zangu, sisi ni wabarikiwa sana. Sisi ni wabarikiwa sana, tunaadhimisha ufufuko wa Bwana mwaka wake wa 2026. Nani ameshaadhimisha tena Pasaka ya 2026 kabla ya hapa? Nyosha mkono tukupongeze. Kama utakuwako wewe, utakuwa si mtu wewe na mambo yako, basi ukiwa kati yetu. Lakini hapa pia tusichukulie mambo hivi hivi tu ni ya kawaida. Tunachukulia mambo for granted, ilikuwa tu, yaani ni muujiza kwamba tunaadhimisha Krismasi ya 20, tunaadhimisha Pasaka, sio Krismasi, tunaadhimisha Pasaka ya Bwana ya 2026. Ni upendeleo wa ajabu, na hivi ni lazima kwa kweli tutangaze pamoja na kanisa. Haleluya! Mungu asifiwe, Mungu atukuzwe, Mungu ainuliwe. Ni Mungu, sio mimi, ni Mungu. Ndio maana haleluya. Sisi tunaimba tu haleluya bila kufahamu maana yake. Lina maana kubwa sana. Mungu ndiye amefanya mambo haya, mambo ya ajabu hatujawahi kuyasikia kwamba Yesu amefufuka mwili na roho, amefufuka, ana uzima mpya sasa, amefufuka, amejaa mwanga, amejaa Roho Mtakatifu, amejaa upendo, amejaa furaha, amejaa matumaini, anatushirikisha, amefufuka. Haleluya, amefufuka. Safi kabisa. Sasa tumeshirikishwa zawadi hizo, Hizo kwa namna ya ajabu, kimafumbofumbo hivi, wewe unafikiri wewe ni mtu wa kawaida, kumbe unainuliwa, unabebwa na huo uwema wake na huo utakatifu wake na hiyo nguvu yake ya ajabu. Tunajikuta tumepita hapa kwenye Kwaresma, kulikuwa kuna mambo mengi hayo da. Leo tuko hapa tunaadhimisha Pasaka ya Bwana. Ni Mungu anatenda haya, na hivi leo tunampa utukufu, tunamwambia kweli haleluya. Ndugu zangu, tukijiuliza hili kanisa limejaaje hivi namna hii siku ya leo? Leo kuna watu wengi zaidi kuliko Jumapili nyingine. Usiku pia watu walikuwa wamejaa. Kuna nini? Ni yeye anatuleta, anatusukuma, anatualika, tunajikuta tuko ili atushirikishe hiyo nguvu ya uwepo wake, atushirikishe hiyo neema ya uzima mpya, hiyo neema ya matumaini mapya, neema ya nguvu, neema ya furaha. Yesu Kristo amejawa na furaha. Watu wengi siku hizi hawana furaha. Kristo tumaini letu aliyefufuka, tutakuwa na furaha tu, tutakuwa na furaha ya ndani inayoonekana hata kwenye nyuso zetu. Kumbe ndugu zangu, tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kuona Pasaka ya 2026, na anatuganjia hizo zawadi, hayo matunda ya kwake ya ufufuko, uzima, uzima, furaha, nguvu, mwanga, ujasiri. Anatugajia hayo. Kinachotufurahisha pia katika Yesu mfufuka, Yesu mfufuka amejaa, kwa sababu ameingia kwenye hali mpya, kama tutakavyokuwa tunaona kwenye masomo ya kipindi hiki, amejawa na uwezo, ana uwezo wa ajabu, ana nguvu, ana mamlaka, ana amri. Ni mfufuka ambaye ameingia katika hali ya Mungu na ana uwezo wa ajabu. Yaani upya wake wa maisha unatikisa. Upya wake wa maisha unatikisa. Unakumbuka? Yaani Mtakatifu Paulo kwanza kabla hajaokoka, alipokutana na yeye alianguka ile njia ya kwenda Damascus, alianguka chini. Nguvu ya Kristo mfufuka inatikisa, ana nguvu. Kwa hiyo anapokutana na yeye, Paulo alikuwa mpagani wakati ule, Paulo anaanguka chini, anaangushwa na ile nguvu ya mfufuka. Anamuuliza, kwa nini mnanitesa? Kwa nini mnatesa kanisa langu? Sasa Saulo hapo hakuwa ameshakutana na Yesu mfufuka, amekutana naye na amemwangusha njiani. Lakini anapomwangusha hivyo, anataka amshirikishe ukuu wake, si kwamba anataka kumwadhibu. Nafahamu ile simulizi ilivyoendelea, akaanza kutetemeka pale, akasema sasa nifanye nini? Akaambia ingia mjini, utaambiwa la kufanya. Kaenda kule, Yesu akampa neema ya kukumbuka makosa yake yote, ya kutubu. Alafu akampeleka Anania, akamwekea mikono, akamtakasa. Kumbe Yesu mfufuka amejaa nguvu, amejaa uwezo, mamlaka na amri. Hata hivyo si mtu wa kuhukumu, hahukumu watu wafe kwa sababu ya madhambi yao, waadhibiwe kwa sababu ya madhambi yao. Yaani ajabu, anapokutana na wadhambi anawasamehe. Na mfano mzuri kabisa ni Saulo, ni Paulo, anawasamehe. Yaani ungefikiri kwamba mtu ambaye anang'aa hivyo, uzima mpya, maisha mapya, yaani jinsi alivyoteseka mateso ya msalaba kwa ajili yetu, alafu bado anajikuta jitu lenye dhambi limekaa tu, tunafikiri kwamba angemchapa makofi, amwambie toka, Abandikwe ili anapoimba asionekane. Ingekuwa ndio furaha yake. Lakini hata majitu ya namna hii, hata mama mtu kama huyu mama labda kweli anaona, yani anaonekana mtu mdhambi. Kwa nini paroko asimhurumie kidogo? Kwa nini asionyeshe huruma? Kwani nani amekamilika? Sasa Yesu anapokutana na watu wasumbufu namna hiyo, yeye haongezi adhabu, hatoi hukumu, anasamehe, anasamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu Yesu wa Pasaka ni wa namna hii. Hata kipindi cha Pasaka, ndiyo maana kipindi cha Pasaka tena ni kipindi cha toba. Utaona ni katika wiki hii hii tutasikia katika masomo wale watu wameuliza, sasa tufanye nini? Tufanye nini sasa? Maaskari wakamwambia fanyeni hivi, watoza ushuru wakamwambia fanyeni hivi, yani fanyeni hivi kama alama ya toba, yani tubuni kwa kufanya hivi, kwa kufanya hivi, kwa kufanya hivi. Kipindi cha Pasaka pia ni kipindi cha kujitakasa. Tujitakase, tujitakase ili tuweze kushiriki katika hii nguvu ya Kristo Pasaka wetu, Kristo tumaini letu, Kristo furaha yetu. Kipindi cha Pasaka kinatuleta karibu zaidi na Yesu, hata kama bado tuko wa dhambi, bado anahurumia. Sisi wengine ambao tunajitahidi, basi hapo tunahisi hiyo nguvu yake, huo upendo wake, hiyo furaha yake na huo mwanga wake, uzima wake mpya tunauhisi, tunauonja kwa namna ya pekee kabisa, hasa katika sala, katika kusoma neno lake, katika misa takatifu, katika tunapokuwa kwenye jumuiya, kwenye familia, tunaposhirikishana, tunaonja kitu cha ajabu, kwa sababu tunapokuwa waangavu, tunajitahidi katika maisha ya uadilifu, katika maisha ya uchaji, katika maisha ya kuwa wema. Maaskofu tumewaandikia barua ya Kwaresima mwaka huu, ndugu, usichoke kutenda mema. Yaani tunapokuwa ni watu tunaotenda mema daima, unaendelea kuona miujiza ya ajabu ya Yesu kufufuka, furaha ya ajabu ya Yesu kufufuka ndani yako, furaha.
Wake, uchangamfu wake. Sasa ni mapadri pia, jitahidini kuwafanya Wakristo wetu wawe na uchangamfu, uchangamfu katika mambo ya Mungu, uchangamfu wa Kipasaka. Tufurahie Kristo mfufuka ambaye tunamwadhimisha, Kristo tumaini letu. Yaani ni kitu kizito. Kristo tumaini letu yuko hapa kwa hakika. Hatumuoni kwa sababu ya hiyo hali yake ya ufufuko, hali yake ya utukufu, hali yake ya kiroho, hali yake ya umungu, ya umilele. However, hata hivyo yuko hapa, ametanda hapa kabisa. Hata ukiangalia huko altareni pia kunaonyesha hapa si mahali pa kawaida bana, hapa ni kwa mfalme mkuu, kumepambwa. Angalia tu palivyo. Ehe, sasa kama ndio hivyo, tumefika penyewe, kwa nini tusiwe na furaha? Yaani hata wakati wa kupokea, yaani mwili wa Kristo. Sasa nyinyi mapadri wangu, mnajua Wakristo yaani ni katekesi pia, yaani kuna umaskini wa katekesi. Ni lazima mwafundishe nyinyi maana ya amina. Yaani baada ya kuandaliwa hivyo katika ile misa, tumeanza kwa jina la Baba, tukatubu, tukasomea masomo matakatifu, tukapata hapo na tafakari, mapadri wakaingia, wanaanza utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, wanaanza kutolea, wanakwenda, wanakwenda, wanamleta altareni kwa nguvu aliyopewa kipadi, wanageuza mkate kuwa mwili wa Bwana, na ile divai kwa damu ya Bwana. Tunakuwa sasa hapo, malaika wanateremka hapo, wanaabudu, na Bikira Maria yuko hapo hapo, lakini kwa vile wako kwenye hali ya kiroho hakuna mtu anayeona. Sasa tunafikia mahali ambapo ni the moment of communion, wakati ambapo tunaunganishwa. Sio habari tena ya kusema Bwana awe nanyi, Bwana na sasa yani kuna communion, tunaunganika, yani tunakuwa kitu kimoja, mwili wa Kristo. Yani huyu ni Yesu, huyu ni Yesu Mungu mzima, unakubali? Sasa ile ni lazima waseme kwa uhakika. Mimi wakati mwingine namwambia tangaza imani yako kwa Ekaristi, ndugu. Mimi siwezi kumgombanisha mtu mwenye hasira. Mwili wa Kristo, amina. Mwili wa Kristo, amina. Mwili wa Kristo, amina. Au wakati mwingine mwili wa Kristo, yaani amina na twende mwili wa Kristo. Wakati mwingine mtu mwingine anakuja ameandika hapa, simu zote za marafiki zake ziko hapa, ziko hapa, mwili wa Kristo anaweka hivi, ameweka hapa. Yaani ile amina pale, yaani unatangaza imani yako kwa Ekaristi Takatifu. Huyu ni Mungu, ni lazima itoke moyoni kwa furaha na kwa sauti. Je, unaulizwa, je, unakubali kwamba huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu mzima? Unakubali? Ndio maana ya mwili wa Kristo. Tangaza imani yako kwa Ekaristi. Na wewe unampa tu. Ana hasira na Yesu na wewe unampa tu. Kama ana hasira na Yesu mwambie ukamalize kwanza hasira. Mwili wa Kristo, amina. Yaani una hasira na Yesu. Sasa uchangamfu wa Kipasaka jamani, ni lazima upenetrate, lazima uingie katika maisha yetu. Yaani kwanza tunavyosalimiana, tusalimiane kwa uso, tusalimiane kwa uso ambao, yani kwa lugha ambayo yani inawapa pia wengine matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi daima napotembea nakutana na kina mama hapo na Tumsifu Yesu Kristo, naona bado ana hasira hasira. Unajua Yesu anakupenda eh. Asante baba askofu, mwambie endelee kunipenda basi. Wala amefungua mdomo hapo naendelea. Yaani ni lazima tutangaze furaha ya Kristo. Kama hatutatangaza furaha ya mfufuka sisi, uchangamfu wa mfufuka, ni nani atautangaza? Kwa hiyo ni lazima kweli, yani hata kwenye sala tutangaze, kwenye mnavyoulizwa mambo, Bwana awe nanyi. Sasa mnaulizwa Bwana awe nanyi, Mungu awe pamoja nanyi, Bwana awe nanyi. Una hasira wakati mwingine. Nini kimekuleta sasa? Onyesha uhai, onyesha uchangamfu, onyesha ushirika na huyo ambaye unamuungama na kanisa lako na mapadri wako. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwangu, padri wangu, endelee kunipenda na kunitunza, awe moyoni mwako pia. Tunaombeana, tunabebana, tunatunzana. Sasa ni kama Linalotangaza Yesu fufuka, yuko kati yetu. Tuwe na uhai zaidi, tujitahidi zaidi. Lakini tuendelee kujitahidi zaidi. Najua kwamba mmejitahidi sana katika kipindi cha Pasaka, na naamini Yesu amepokea sadaka zetu, amepokea majuto yetu, lakini bado tuko duniani, tuendelee kujitakasa. Paulo anasema kwenye ile sura, Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza, amesikia tumesoma somo la pili, amesomea baba hapa, amesomea mama, amesema kwenye hiyo sura ya 5 mstari wa 6 mpaka ule wa 8 anasema tuachane na chachu ya kale, tuwe donge jipya, tuwe donge jipya. Waimbaji naimba vizuri sana, lakini kuna nyimbo tulikuwa tunaimba zamani, na hizi nyimbo za zamani yani zilikuwa zinatangaza, kawimbo kadogo tu, zinatangaza, zinakupa teolojia, zinakupa tafakari kubwa, zinakupa kila kitu. Kuna kawimbo kadogo yani kanatangaza Pasaka nzima, maisha ya Pasaka. Sijui kama mnaofahamu. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. Wewe mnaufahamu? Yaani hakuna kitu. Nyinyi mnafahamu tu hizo. Sasa hapo sikiliza. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. Mimi ni mwanamuziki pia. Naomba kanisa lote tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto. Iko juu sana. Nipe juu, nipe juu, niko juu. Give me please. Niko vizuri. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa Mungu katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. 1 2 3. Tuishi kama watoto wa Mungu katika haki na ukweli. Haleluya. 1 2 3, tufufuke. Yaani tafadhali kanisa lote, naomba hata wale ambao hamjui kuimba, jifunza tu, unaweza kuwa una kwaya leo. 1 2, tusikilize. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa Mungu katika haki na ukweli. Haleluya.